Alipokuwa kwenye situation, yeye na mke wa Potifa, alipotengenezewa mazingira hatarishi, neno au kauli ambayo ilitoka kwenye kinywa cha Yusufu ni hii: nitamtendaje Mungu wangu? Dhambi akaidefine namna hii, kubwa namna hii. Kwa nini? Uhusiano wake na Mungu ulikuwa ni priority kwake. Alijua alichokuwa nacho mkononi, na huku akiyaona mazingira, lakini alikuwa na uvumilivu, kiwango chake cha uvumilivu katika kupita jangwani. Musa alistruggle, lakini alipewa uwezo. Lakini uwezo wa Musa haukuja hivi hivi, kwa sababu wakati anapokea lawama za wana wa Israeli, maandiko yanasema alimlilia Bwana, alimfuata Mungu. Ndio maana nimesema katika ile point, jenga uhusiano wako na Mungu na ufahamu au zifahamu ahadi za Mungu. Sikiliza, jangwani hapazuiliki. Yaani ni lazima kuelekea Kanaani, ni lazima tupite jangwani. Ni sawasawa na mgonjwa, ni sawasawa na mgonjwa. Ili kuleta uponyaji ni lazima umuone daktari. Na sasa kuna mawili: aidha uponyaji wako utapatiwa suluhu kwa njia ya madawa au kwa njia ya procedures. Aidha utapata uponyaji kwa njia ya madawa au kwa procedures. Na ninaposema procedures namaanisha labda upasuaji. Miaka 3 iliyopita, kabla ya miaka 3, wakati naingia kwenye nchi hii, nilikuwa sina tatizo la allergy. Nilikuwa sijui maana ya seasonal allergies. Lakini baada ya kukaa miaka miwili katika taifa hili, nikaanza kudevelop the seasonal allergies. Kila pollen zikichanua huko tu mimi naanza kupata matatizo ya allergies. Then ikaendelea kuwa kubwa mno. Sasa sio tu kipindi kile au sio yale majira tu ya mwezi wa 5 wakati mimea au majani au miti inachanua, ilikuwa year through, throughout the year nikikutana tu na harufu fulani, harufu ya manukato ikigusa tu kwenye pua ni tatizo. Chakula kikiwa kinapikwa ndani, yaani ilifika mahali nikawa ni mtu wa kujifungia. Kama Stella akiwa anaanza kupika chakula pale jikoni, yaani mimi lazima niende chumbani nikajifungie mlango kabisa. Ile lilikuwa ni jangwa langu. Lile lilikuwa ni jangwa. Lakini wakati niko jangwani nikasema, unajua nini? Hapa ninahitaji kupata uponyaji, sielewi kinachoendelea ni nini. Nikaamua kwenda kwa daktari. Daktari akapima, akaweka madawa, madawa yakashindwa kufanya kazi. Hatua ya mwisho ilikuwa nini? Ni kupata procedures. Daktari ananiambia, tuingie kwenye pua tukafix huko, septum deviated, kwa lugha ya wataalamu wa utabibu wataelewa hicho kitu nasema. Kwa hiyo walibidi wanitie nusu kaputi, waniweke kulala, wakaingia ndani ya pua na kufix huko. Lakini nachotaka kusema ni hiki, na mwaka wa 3 sasa hivi nimesahau kitu kinachoitwa Benadryl. Sijatumia Benadryl kutibu allergy, na wengi hapa mlikuwa mashahidi wangu. Nakumbuka wakati natoka Pennsylvania nikija huku, wakati mwingine wenyeji wangu inabidi niwaombe, jamani, hii ya manukato kwenye nyumba, mimi harufu ikiingia kwenye pua inasumbua, unaweza kuichomoa kwenye ukuta hiyo electrical nini sijui. Wakati mwingine nilikuwa navumilia, lakini niliteseka. Nataka kusema nimeteseka, lakini nilipokwenda kufanyiwa tiba huko ndani, ile ndio ilikuwa suluhu yangu. Sasa nimefika Kanaani, lakini baada ya kupita jangwani. Una nini? Unaona nini?
Tumia tu fimbo. Mathayo 16 ile tumesoma. Yesu anamwambia Petro baada ya kulijibu lile swali ambalo wanafunzi wenzake walikuwa 12 wale, si ndio? Sasa Yesu anauliza, labda ngoja nianze hivi. Kulikuwa na swali Yesu amewauliza watu, hivi watu wanamuhitaji mwana wa Adamu? Ndilo lilikuwa swali la msingi. Wengine wakajibu, tunazungumzia Mathayo 16 hiyo. Anzia kusoma mstari wa 13 pale. Njoo mstari wa 13 shuka chini mpaka 20. Anaambia watu wananihitaji mimi. Akasema wengine wanakuita wewe Eliya, wengine wanakuita wewe Yeremia, wengine wanakuita wewe nani? Nabii tu mmoja hivi ambao umeishi kuishi. Sasa anasema hawa jamaa hivi ndivyo wanavyoniona mimi. Sasa Yesu akachange kibao, akageuza kibao, akafanya sasa na nyinyi mnanihitaji mimi. Sasa waachana na wengine, wewe unanihitaji mimi. Petro akajibu akasema, je, wewe ni Mesia, mwana wa Mungu aliye juu. Yesu akashtuka. Sasa ukiendelea kusoma pale, akamwambia sasa umefaulu mtihani mara baada ya kushindwa mara mbili. Unakumbuka wakati Yesu anajiandaa kwenda msalabani, mahali fulani, wakati fulani Petro alitoka hadharani na akasema neno hili, akasema, Bwana, ijapo nipasa kufa nawe sitakukana. Ishia hapo. Unakumbuka kilichotokea kule katika behewa wakati Yesu amechukuliwa anapelekwa kwa Kayafa, wakaja wale wamama pale, hakika wewe ulikuwa mmoja wao, wewe hata sauti inathibitisha wewe ni mmoja wa wafuasi wao. Unalikumbuka jibu la Petro, naamini. Petro akasema, hakika simjui mtu huyo. Aliulizwa mara tatu. Petro got 3 opportunities to testify, na katika hatua zote alikataa, kata kata, alifeli mtihani. Mara ya pili ndio tumesoma katika Injili ya Mathayo 14 wiki iliyopita, na ni wiki mbili zilizopita, wakati anataka kutembea ili afanane na Mwokozi wake juu ya maji. Alipofika katikati, anamuona Yesu na anao uwezo, lakini katikati akazama. Hakuweza kufika kwa Yesu kwa sababu nini? Yesu anaweka very clear pale kwamba ni hofu ndio iliyomzuia. Sasa hata wana wa Israeli katika somo la leo ni hofu tu. Yaani vishindo vya Waisraeli, vishindo vya Wamisri, I mean, sio Waisraeli, vishindo vya Wamisri vinawatia hofu wana wa Israeli. Sasa tuache haya yote kwa wengine, tunazungumzia juu ya kujenga uhusiano wa ulichonacho na unachokiona. Ni vishindo vya aina gani katika maisha, katika dunia ya leo vinavyokukwamisha kufika Kanani yako? Yes, una elimu, tumeipata elimu, si ndio? Yes, una mawazo. Yes, uko talented, una ubunifu, yani katika kubuni, yani wewe ni, yani unawapita wote. Lakini ni vitu gani, viashiria vipi vinavyoturudisha nyuma? Ni viashiria gani vinavyotuzuia kuiona au kuingia Kanani yetu sisi wa leo? Wenzetu walishindwa kwa sababu ya hofu na vishindo vya Wamisri na hofu ya mawimbi. Sasa Yesu akageuza swali na kuuliza, na ninyi je, mnanihitaji mimi? Katikati ya watu 12 aliyepata jibu sahihi ni mmoja. Sikiliza, unaweza ukawa ni wewe mmojawapo ambaye Mungu anataka akutoe jioni hii ya leo au mchana huu wa leo au katika kizazi hiki cha leo, lakini unakijua ulicho nacho mkononi mwako. Sasa mimi siwezi kukijua ulicho nacho. Atakayekusaidia kukijua ni wewe mwenyewe. Haijalishi una miaka mingapi katika jangwa ambalo umelipitia. Yaani usiruhusu maisha ya jangwani ya kukatishe tamaa au ya kuzuie kufikia Kanani yako au nchi yako ya ahadi. Yaani Petro amefaulu na amewaacha wenzake 11 nyuma. Unawezekana ukawa ni wewe leo wa kufaulu na kusimama na kushamiri na kuweza kuokoa ulimwengu ambao Mungu amekukusudia.
Alipopata jibu lile kwa usahihi, angalia kitu anachosema Yesu. Ngoja nisome Mathayo ile ile, Mathayo 16. Mathayo 16, Yesu anasema hiki kitu, anamwambia Petro. Mstari wa 30 nimesema. Mathayo 16. Wewe 18, 19, 16, 16, 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme. Angalia kazi ya hizi funguo, zitafungua lolote litakalofunguliwa duniani litapata baraka na mbinguni. Anasema nami nitakupa funguo. Unazijua ni aina gani ya funguo? Inawezekana mimi na wewe tunahangaika, inawezekana mimi na wewe tunalia kama wengine, inawezekana mimi na wewe tulijaribu sana. Sikiza, Petro alijaribu sana. Mwaka juzi, mwaka jana au mwishoni, mwaka juzi mwishoni nilifundisha mafundisho ya Bible study mahali fulani. Nikatoa mfano wa yule mwanajeshi ambaye alikuwa vitani. Waliokuwepo kwenye Bible study ile ya Disemba miaka miwili iliyopita watakumbuka kitu nilisema, kwa sababu tulijadili zaidi baadaye. Mwanajeshi alikuwa amekwenda kupigana na wenzake wengi, lakini kwa sababu walikuwa wanavamiwa, sasa alichokifanya akaingia chini ya shimo. Alipokuwa chini ya lile shimo, akawa amekaa kwa muda ili kujificha na misukosuko ya wengine. Sasa kwa bahati alikaa chini pale, akamuona sisimizi anajaribu kunyanyua. Unajua sisimizi, unajua maisha ya sisimizi, wakati mwingine wananyanyua ile michanga wanaileta juu, alafu maisha yetu ya nyumbani tunafahamu hayo mambo. Sasa anamwangalia yule sisimizi, akawa anahesabu sisimizi amebeba mzigo, anataka autoe chini ya shimo aupeleke juu. Sasa wale sisimizi kila wakichukua ule mzigo wanauviringisha, wanauviringisha, wanaupeleka, wakifika katikati unaanguka. Yule baba akawa anachukua hesabu. Anachosema mwandishi, alihesabu alishindwa kulitoa ule mchanga nje mara 59. Anasema alihesabu mara 59, sisimizi hakuweza kulitoa lile dongo nje au kulipeleka juu ya shimo. Lakini ilipofika mara 60, susumizi aliweza kwa umoja, walikuwa wengi wanasaidiana, susumizi waliweza kulisukuma lile jiwe na kulipeleka nje. Mara ya 60. Alijaribu mara ya kwanza alishindwa, mara ya pili alishindwa, mara ya tatu alishindwa, mara ya nne, mpaka mara ya 59 ameshindwa, lakini mara ya 60 alifanikiwa kulitoa lile dongo nje. Inawezekana tumejaribu mara nyingi maishani mwetu. Tumesikia sauti, hayo mambo bwana hayawezekani kabisa. Wengi walijaribu kufanya huo mtihani wa bodi hawakufanya. Tupo jangwani. Fahamu ulicho nacho. Mungu ameweka kitu kinachoitwa akili ndani yako. Tulizungumza wiki tatu zilizopita. Akili ni karama au ni uwezo wa kimungu ambao ameuweka ndani ya mwanadamu au ubongo wa mwanadamu umsaidie katika kutafakari na kutatua na kutafuta ufumbuzi wa maisha. Kunatumia kitu kinaitwa akili. Mungu ametupa akili. Piga chini. Ungeweza tu kukaa katika kile chumba cha ule mtihani wa bodi ukaufanya ule mtihani vizuri tu. Hebu piga picha, maisha yako yangekuwa wapi? Inawezekana bado upo katika jangwa la leo, na kinachokufanya kukaa jangwani na kutamani kurudi Misri wakati mwingine nini? Ni maneno, ni viashiria vya watu. Wako wengi walijaribu bwana, hawawezi kufanikiwa kufanya mtihani huo. Huo mtihani hauwezekani ufaulu bwana. Sauti zenye tamaa mbaya, kama mwimbaji anavyoweka, nazisikia sauti zenye tamaa mbaya ambazo siku zote zinanirudisha nyuma. Sikiliza, Mungu hakutudesign tudumu katika maisha ya jangwani. Nimesema mwanzo tu pale, jangwani ni mahali pa kupita. Jangwani si mahali pa kudumu.
Na ili ufike Kanaani ni lazima upite jangwani. Sasa naomba hili litutie moyo kwamba kama nipo jangwani, sema ni sehemu tu. Musa amekaa jangwani, Yusufu amekaa jangwani, Gideon amekaa jangwani, Mariamu na Yusufu wao wamekaa jangwani. Mimi ni nani nisikae jangwani? Lakini natakiwa nidumu? No. Naiona Kanaani yangu ile pale. Kama naiona Kanaani yangu, nina nini cha kunipeleka pale? Unajua wakati mwingine, ndio maana Isaya 55 inasema hivi, mawazo ya Mungu si sawa na mawazo yangu. Kwa sababu Mungu kwa kutumia mawazo yake ndiyo alileta ubunifu katika ulimwengu huu. Alitumia mawazo tu katika kubuni. Kwa sababu ukisoma vizuri katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza, anasema nao au dunia hii ilikuwa utupu na ilikuwa ni giza, lakini Mungu alitumia mawazo katika kudesign. Yaani ni kama Mungu alikuwa, yaani namuona kama architecture fulani hivi. Kwa wale madesigner tutakubaliana, namuona Mungu kama designer hivi ambaye ana design hiki kitu changu nikiwekeje. Akafikiria katika mawazo yake. Alipoachilia, kila mtu mwenyewe Mungu akasemaje? Kila kitu ni chema. Hata mimi na wewe tunafurahia. Kuna usiku, kuna mchana, kuna nyota mbalimbali, kuna misitu, kuna mbuga, kuna nchi kavu, kuna bahari, kuna wanyama wa kila rangi, maua yanayopendeza. Ni kazi ya ubunifu wa Mungu. Mungu amenifanya, Mungu ametufanya sisi pia kuwa madesigner wa maisha yetu. Cha msingi ni kutambua tuna nini, alafu tunaona nini sasa. Sasa ukijua kwamba nina nini, alafu naona nini, yaani ninaweza nikaziona fursa, kwa sababu nina kipawa, na ubunifu, na uthubutu, nina uwezo, nina utayari. We name zote hizo. Above all, uhusiano na Mungu utatusaidia kuziona ahadi zake. Tukiziona hizo ahadi, tutajua kumbe Mungu hakuniumba nitumie maisha yangu jangwani. Mungu ameniumba nikaingie Kanaani, nikaiishi Kanaani, nikawe baraka Kanaani, nikaenjoy Kanaani, na si tu kuwa baraka kwangu, kuwa baraka kwa wanaonizunguka, na kumtumikia Mungu na kuwa na utukufu. Jifunze kuishinda hofu. Jifunze kuishinda hofu ya kushindwa. Sasa naomba tuelewane, kuna mambo mawili. Hofu ipo, tusikubali kuishi kwa hofu, lakini yes, tutadumu, tutaendelea, tutazidi kuishi na hofu. Naondoka kwenye theolojia naenda kwenye saikolojia hapa. Hofu ipo, lakini tusikubali kuishi kwa hofu, lakini tujifunze kuishi na hofu, tuishi nayo hiyo hofu, kwa sababu ipo katikati yetu. Ngoja nikwambie kitu rahisi. Sasa hivi si kuna COVID. COVID ipo.
Na tunajifunza kuishi na COVID sasa hivi kama mgeni wetu ndani ya mazingira yetu. Tunafanya kila tunaloliweza kuishi nayo, lakini tunaweka juhudi tusiipate. Kwa hiyo hata hofu ndivyo ilivyo. Yaani iangalie hofu kama COVID tu. COVID ipo, tunajifungia ndani kwa sababu COVID ipo. Tunatoka, tunakwenda makazini sasa hivi. Lakini mwanzo tulikuwa tunaogopa, hatukuwa tunajua namna ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo ilibidi wengi wetu tuwe tunafungiwa ndani. Lakini sasa hivi tunaona nchi inaanza kuachiliwa. Kama maradhi mengine, malaria si ipo, malaria, homa tu, malaria ipo. Tunaishi na malaria, tunaishi mbu wapo, tunaishi nao mbu. Kwa hiyo ni sawa na hivyo, na hofu ipo. Siipingi kwamba hamna hofu. Na kama kungekuwa hakuna, Yesu asingesema, asingemwambia. Yesu alimwambiaje? Kwa sababu ulikuwa una hofu. Kwa hiyo hofu ipo. Usiikubali hofu ya kushindwa, lakini jifunze kuishi nayo. How? Litumie neno la Mungu likuongoze, kukutia matumaini kwamba naye Mungu anayewaza au anayeniwazia mawazo mema. Warumi, Paulo katika ile Warumi 3 anasemaje? Uaminifu wa Mungu hautabatilishwa. Ametumia neno pale amini mwishoni, maanake mkweli. Amini maanake mkweli, na ndivyo ilivyo. Mungu atutie moyo kila mmoja. Nakupa wewe homework kwa sababu mimi sikujui wewe vizuri, lakini naamini Mungu anakujua vizuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajijua una nini yani. Kwa hiyo nakutia moyo wewe mwenyewe, kaa chini na utathmini maisha yako. Una nini yani? Inawezekana una vitu vingi, pengine una elimu kama fimbo ya mkononi, lakini elimu haisaidii. Jaribu kukaa chini na kuorodhesha, nina nini jamani beside ya elimu? Nina kipaji fulani, nina roho ya uthubutu mimi. Kama sina uthubutu, nitumie njia gani nijenge uthubutu, niongeze kiwango changu cha uthubutu? Kujaribu. Nimekwambia yule sisimizi alijaribu 59 times alishindwa, lakini mara ya 60 alifaulu. Petro nimekupa mara mbili alishindwa, lakini mara ya tatu amefaulu. Kwa hiyo inawezekana na wewe umejaribu kuanzisha mradi wa hoteli, umejaribu kuanzisha mradi wa nyama choma, watu wamekwambia hapa Columbus haiwezekani. Watu wengi tuliwaona walianzisha hoteli zilishindwa. No, kaa chini. Inawezekana kulikuwa na ukosefu wa capital. Tunasema nini capital kwa Kiswahili? Mtaji. Lakini inawezekana kama mtaji sio shida sasa. Inawezekana ni hofu tu, yani unaishi kwa hofu, ndio maana hutaki kuondoka. Yaani iachilie ile hofu, iweke hofu pembeni. Na ndio hapo nimekwambia nitaitoaje hiyo hofu? Tumia neno la Mungu likutie ujasiri. Alafu ujenge kiwango chako cha uthubutu. Jaribu. Nimekwambia mwanzoni pale, walikuwa wanafunzi 12, lakini wote waliamua kukaa kimya. Unafikiri kwa nini walikaa kimya? Walikuwa na hofu. Kwani unafikiri Petro alikuwa na akili sana mpaka akapata jawabu? Alithubutu. Ngoja nikutie moyo hii, wakati mwingine sisi kama wanadamu kwa sababu anavyowatazama Mungu ni tofauti na sisi wanadamu. Unajua Petro alikuwa na tabia hii kimbelembele, cha kuongea, cha kufanya, cha kujaribu, cha kunini, alikuwa na kimbelembele. Kwa hiyo inawezekana hata na wewe tumia kama kimbelembele Ndiyo fimbo yako mkononi, tumia kimbelembele chako yani. Kinaweza kukusaidia kwa kujaribu na kujibu na kujibu, mara ukapata. Kwa sababu jibu utakalotoa na sio pengine, jibu utakalotoa si lako. Ukiendelea kusoma ile Mathayo 16, Yesu alimwambia Petro very clear, alisemaje? Petro, si wewe, si mwili, si nyama, si damu, not for blood, not for flesh. Ambaye but my heavenly Father ndio amekupa ufahamu huo. Kwa hiyo ni Mungu wetu wa mbinguni ndiye anayetupa fahamu ndani yetu. Kwa hiyo tujifunze kuzitreasure hizo fahamu, tujifunze kuzithamini hizo karama, na si tu kuzifahamu na kuzithamini, tujifunze au tujenge ufahamu wa kuzitumia karama ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Nimeandika hapa, use your ideas to lift you up. Use your education to lift you up. Use your skill, people's skill, business skills to lift you up. Use wherever. Chochote unachokifikiri kinaweza kikakutoa jangwani kukupeleka katika nchi ya ahadi. Ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa. Narudia tena kusema kwa nguvu, ni dhambi kubwa inayomsikitisha Mungu tunapoacha kuzitumia karama ambazo Mungu ameziweka ndani yetu. Umewahi, namaliza sasa, umewahi kukaa chini na kufikiri ni faida kubwa kiasi gani utaileta utakapothubutu kutumia karama yako ndogo, kwanza kwako wewe binafsi, mbili kwa jamii au kwa familia yako na ukoo wako, tatu kwa jumuiya yako, nne kwa taifa lako. Yesu aliondoka kwenye public akaenda kwenye individual. Maana yake nini? Aliacha watu wanasemaje, watu wananionaje mimi, akamwambia na ninyi mnanionaje? Sasa ngoja tuondoke kule, nataka nikulete wewe kidogo. Kaa chini upige picha hii. Umetumia karama ambayo Mungu ameiwekeza ndani yako. Kama ukaja na mradi na project nzuri sana, project itakayo kunyanyua. Maana tumesema use your idea to lift you up, itakayo kunyanyua, idea itakayokutoa jangwani, idea itakayokupeleka Misri. Moja, uta benefit wewe binafsi personal. Mbili, utanufaisha familia au ukoo wako au jamii yako. Tatu, utanufaisha taifa lako. Utaniuliza hao, mradi umeshakuwa mkubwa, umetulia. Siangalii quantity, naangalia quality. Umeifanya huo mradi wako ukaanza kulipa kodi kwa taifa. Hata Mungu akiangalia chini anasema kweli, ile karama niliyoiwekeza pale inalipa. Karama niliyoinvest kwa mtoto wangu inalipa. Kwa nini? Ameweza kuishinda hofu ya kushindwa. Sasa mada yetu ya leo ilikuwa ni kujenga uhusiano wa ulicho nacho na unachokiona. Pengine unaona biashara ambayo unataka kuifanya, pengine unaona chochote. Wewe ni mwimbaji, unataka kuingia kwenye industry ya muziki.
Fanya kazi au tufanye, ngoja niseme hivi, tufanye kazi, tusiruhusu vipawa vikae jangwani. Amen.
Amen.
Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, peke yetu hatuwezi kuondoka au kuondokana na maisha ya jangwani. Ulimwambia Petro mtumishi wako, si mwili wala si damu vilivyokufunulia au vilivyokupa ufahamu, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Baba yetu wa mbinguni, naomba utupe ufahamu katika maisha yetu, ufahamu utakaotusaidia kuondoka au kuondokana na vikwazo na vifungo vya jangwani, na wala tusitamani maisha ya utumwani tena, bali tuyatamani yaliyo juu. Tutamani kuingia Kanaani, tutamani kusonga mbele na kuikaribia nchi ya ahadi, ambapo umesema kwenye nchi ya ahadi kuna maziwa na kuna asali. Kwenye nchi ya ahadi kuna kuishi kwa uhuru. Kwenye nchi ya ahadi kuna kubadilishwa na kuwa na mitazamo tofauti na mitazamo ya jangwani. Watoto wako wana wa Israeli walipokuwa jangwani walifikiria kurudi nyuma utumwani, kwa sababu walifikiri maisha ya jangwani ni hatari na usalama wao upo katika utumwa, nchi ya utumwani, lakini walisahau kwamba usalama wao upo katika nchi ya ahadi. Ee Mungu, utushike sisi sote, utuingize kwa pamoja, utupe nguvu, utupe ujasiri, utupe uwezo, utupe maarifa kwa kutumia maneno yako haya, ili tuweze kujenga uhusiano wa vile ambavyo tunavyo na vile tunavyoviona. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaingia katika eneo la sadaka, eneo la kumshukuru Mungu. Basi naomba nikukaribishe mtoto wa Mungu kufuata utaratibu ambao tumewekewa na wataalamu wetu wa mtandao wa zile njia za kuweza kutoa sadaka zetu. Tuna sadaka moja siku hii ya leo, lakini kama unataka kutoa shukurani, kama unataka kutoa sadaka yako yoyote, wewe weka alama tu kwamba au andika ni sadaka ya aina gani, alafu itafikishwa mahali pale ambapo wewe umekusudia pafike. Wakati huo huo nimewakaribisha, unawakaribisha Praise and Worship waweze kutuongoza katika eneo hili. Karibuni sana Praise, karibuni watoto wa Mungu kwa utoaji wa sadaka. Amen.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa Ni Bwana, Wote na tuseme Yesu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Haya na tuimbe Yesu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Wote na tuseme Yesu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Haleluya, Yesu ni Bwana. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya rehema zako siku zote ni mpya katika maisha yetu. Tunasema asante Mungu wetu kwa kuwa umetuhudumia toka tulipoanza ibada hii. Mungu, naomba uendelee kuwa pamoja nasi na uachilie rehema zako na Roho wako Mtakatifu ili siku zote endelee kuwa katika maisha yetu na ndani ya mioyo yetu. Endelee kukuza mbegu ambayo inapandwa ndani ya maisha yetu ili mbegu hiyo ipate kukua, mbegu hiyo ipate kumea, mbegu hiyo ipate kuzaa matunda na matunda yake yazidi kukaa na kuonekana ili yalete ushuhuda mwema katika jumuiya na mahali popote pale tunapotumika. Asante Bwana Yesu kwa yote. Bariki watumishi wako Praise and Worship ambao wametumika katika madhabahu hii siku hii ya leo. Asante Mungu kwa kila mmoja wetu, wataalamu wetu wa mitandao ambao wameweza kutusaidia kuirusha kustream huduma hii mahali popote pale ili kuweza kuwafikia watoto wako. Bwana Yesu, naomba ukawe baraka kwa kila mtoto wako ambaye alikuwepo katika ibada hii au ambaye atakayepita na kuangalia hapo baadaye. Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu utakwenda kukutana na kila hitaji la mtoto wako. Mungu, asante wewe uliye mwanzo, wewe uliye Alfa na wewe uliye Omega. Uaminifu wako siku zote unadumu, uaminifu wako hauwezi kubatilika. Asante kwa sababu Mungu uko kwa ajili yetu. Naomba upokee matoleo ambayo watoto wako